Ndio nakuona wewe. Pole kwa matokeo. Mchezo ambao mlikuwa nyumbani mmepoteza kwa idadi ya goli 2 dhidi ya Simba. Ngumu kiasi gani kupokea hii?
Wala sio ngumu. Unajua ukishajua kwamba ulikuja uwanjani kufanya nini na kitu gani umedeliver kwa ukubwa gani, kiasi cha mashabiki wao kuwa wa kwenu kwa muda mfupi ni jambo la kujivunia. Timu yetu imeimarika sana, imecheza vizuri, kocha amefanya kazi kubwa ndani ya muda mfupi ambao amejiunga na sisi. Fortunately kuna baadhi ya wachezaji tulikuwa tunawakosa kutoka kwenye mechi za kwanza, leo ndo wameonekana kwa mara ya kwanza. Wenzetu wana haki ya kushangilia, wana haki ya kujipongeza kwa sababu walikuwa kwenye wakati mzuri kwenye mechi ya leo, wameshinda mechi and that's how football is. Yeah.
Maandalizi yenu kwa namna ambavyo mlivyofanya ndio sababu ya nyie kupoteza mchezo wa leo, nikimaanisha hamkuwa na maandalizi mazuri.
Why would you say hatuna maandalizi mazuri wakati tumefika hapa mapema, timu tumeiandaa vizuri mapema, timu imecheza, imedisplay aina ya mchezo ambao anacheza mwalimu. Kila eneo kuanzia kwenye defense, midfield na attacking yote yameclick na mtu amepambana. Hujashangaa kuona man of the match amekuwa keeper. Eh?
Okay.
Man of the match anakuwa golikipa, haikuwazishi kwamba tumefika mara ngapi, tumefanya attempt ngapi na tulikuwa kwenye ubora kiasi gani.
Jambo la kushangaza hilo.
Ni jambo la kushangaza of course kwamba Azam FC tangu imekuwa chini ya Rashid Twasi, huyu ni mchezo wa pili man of the match anakuwa golikipa wa timu pinzani. Wewe ushtuki?
Nimeshtuka.
Ashtuka nione. Tuendelee.
Bana, tambo za juzi kuja na msuli, kuja na nini, wamejibu bana kwamba sababu yenyewe kupoteza ni kwa sababu uliwajia na msuli.
Of course mi napenda kuadapt utamaduni wa eneo ambalo nakwenda. Huwezi kufika sehemu ukakuta watu wanaswali kichwa chini miguu juu, wewe ukawaambia kwetu tunaswali miguu chini kichwa juu. Unatakiwa uende na utaratibu. Ilikuwa ni vazi kama vazi lingine. Nimeonyesha umwinyi wangu kwamba mimi ni mwinyi, mimi ni mwinyi automatic. Sagittarius wote watu wa Novemba sisi ni mamwinyi. Kwa hiyo mimi nikiwa kwenye maeneo yangu ya kujidai utachukia. Na ukichukia tafuta maji kunywa, shusha, pumzika. Kwa sababu sina namna nitabadilika. Yaani ndo niko hivyo, ndo nilivyo. Yeah, haibadilishi kitu chochote. So mimi nilivaa msuli kwa mambo yangu binafsi, mlinifumania nimekula msuli, mkawaambia kwamba nimevaa msuli, watajua wenyewe.
Leo eneo lako la kujidai limekufelisha.
Eneo gani?
Hili hapa.
Of course, kwanza muwapongeze na wao kwa sababu wameteseka sana. Karibuni hapa wamepata shida sana na Azam FC. Kwa hiyo tangu wamejipata wamekuwa na ngenga, lakini wameshajipata kwa kiasi fulani dhidi yetu kwa sababu wakati mwingine unaambiwa usipoipata furaha automatic ilazimishe ije furaha.
Umejipata kumbe?
Kwa hiyo wao wamelazimisha furaha, wameipata. Yeah, ndo mpira ulivyo.
Sawa sawa. Tuzungumze kidogo kuhusu eneo lenu la ulinzi Hashim. Ukipita kwa mitandao ya kijamii wako wanazungumza kwamba hakuna haja ya kuwapanga wale wa Colombia wawili pale nyuma kwa sababu kuna watu kutoka hapa hapa ndani ya Afrika wanaweza kuwamudu wale vijana.
Kwangu Yoro na Jason wamecheza vizuri. Ni partnership ambayo imeanza kutengenezwa hivi karibuni na kwenye mechi 4 zilizopita haijaruhusu goli hata moja. Walikuwa kwenye wakati wao wamecheza vizuri. Kila mwalimu anachezesha mchezaji kwenye nafasi kwa mkakati maalum. Yoro yuko vizuri sana kwenye kutupa mipira kwenda mbele, ana kimo, ni mzuri sana kucheza mipira ya juu, na Jason vivyo hivyo. He is slow but he is smart. Ana akili nyingi sana ya kucheza lile eneo pale. Ni ngumu kwenda kuwashutumu wale wachezaji kwa sababu again nilisema usipoipata furaha ikaja automatic, ilazimishe furaha uipate. Kwa mazingira ya halisi ya mchezo ulivyokuwa leo, kama wewe ungekuwa pengine Yoro au Fuentes ungefanya kitu gani? Mpira umeamua hivyo, yani imekuwa hivyo. Hakuna namna, twendeni, wameshafungwa basi inatosha. Yeah.
Tupitishe sasa kwamba rasmi hamuwawezi.
Wao wenyewe wanajua kwamba huu mziki mzito. Mimi nisikilize nikwambie kitu. Timu kushinda mechi moja dhidi ya timu ambayo ni bora zaidi yake haiwezi kubadilisha nadharia ya kwamba wao ni bora kuliko sisi, si ndio? Sisi bado tuko kwenye ubora wetu ule ule ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Fortunately mpira lazima haya matokeo yapotee. Hakuna timu ambayo itacheza mechi zote mfululizo isifungwe. Tumefungwa sisi leo, lakini haifuti ubora wetu mbele yao. Wao bado ni wachovu sana mbele ya Azam FC. Bado ni wanyonge sana, na ndio maana mashabiki wao leo wameishangilia Azam FC kwa mpira mkubwa uliopigwa.
Na hii haiondoi nadharia kwamba nyinyi mna kikosi ghali
The most expensive squad in the team. Nani ajui? Tuna timu bora kuliko timu yoyote.
ambayo imepoteza leo.
Leo timu bora imepoteza tena.
Okay.
Yeah.
Poleni sana Hashim.
Mpira tumepokea, tumejifunza, tunawapongeza.
Mmepokea lakini. Utajifunza mpaka lini?
Tumepokea, tumejifunza, Tunaendelea.
Lakini mafunzo si yanaendelea?
Of course. Sasa kuna mechi nyingi zinakuja za ligi kuu. Hatuwezi kupoteza focus kwa sababu ya mechi moja ambayo tumecheza huku Unguja na tumepoteza bahati mbaya, sio? Tunaenda kuangalia mechi zingine ambazo zimekuja. Ndio kwanza tumecheza mechi 5 kwenye ligi ambayo ina zaidi ya mechi 25, mechi 28, 30, sio? Tuna namna ya kuziendea hizo mechi zingine. Tunataka tukusanye alama za kutosha kwenye hii raundi ya kwanza. Wanaofuata ni Mashujaa, baada ya hapo ni Namungo, alafu Dodoma Jiji. Football, it is what it is.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Sawa.